Tozo katika bandari zetu kweli ni changamoto, lakini hii imetokana na mifumo yetu. Utakuta ukiagiza bidhaa kuna TBS, kuna mtu government chemistry, kuna mtu, yani wale agencies zinakuwa ni nyingi, zote zinakuja kwenye mzigo huo mmoja. Serikali imeliona hilo na imefanya mchakato sasa, nafikiri baada ya muda si mrefu hilo swala litashughulikiwa kwa namna moja, kwamba wewe ukileta mzigo wako ni agency moja tu ndio itakusanya hivyo. Sasa TMDA labda ameleta madini, kuna watu wa madini watakuja, kuna watu wa mionzi watakuja, kuna mtu wa TBS anakuja, kuna mtu, yani ni mtitili wa watu. Sasa wote hao unachelewesha hata kutoa mizigo bandarini. Lakini swala la tozo, TPA sasa hivi inapitia ile tozo, ile tarifu, kuangalia sasa mahitaji ya sasa na soko linataka nini. Kwa hizo tozo zitapitiwa kwa lengo la kuziboresha. Tumeshapewa maelekezo na viongozi mbalimbali wa serikali kwamba ili kuboresha biashara ni lazima tufanye tozo zetu ziwe rafiki, ziwe rahisi.
Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kuboresha zaidi huduma kwa wateja, na nafikiri hiki mnachokifanya basi kiwekewe nguvu zaidi. Sisi hapa Arusha tuna wateja wakubwa, tuna makampuni makubwa ambayo naamini kama mjaanza nayo bado biashara, ni fursa nzuri kuongea nao pamoja na mkutano huu, lakini mngepata fursa ya kuwatembelea hata kwenye maeneo yao kama Sunflag, A to Z na wengine wengi. Nafikiria ndio yameisha. Sisi tutaendelea kuitangaza bandari ya Tanga kwa sababu ndio eneo ambalo linaweza kuleta tija zaidi kwa wafanyabiashara kwenye eneo letu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza na yeye mwenyewe akiweka nguvu kubwa kuvutia uwekezaji, na sisi tunajua uwekezaji, kati ya jambo mojawapo ambalo mwekezaji anazingatia sana ni gharama ya uwekezaji, gharama ya kufanya biashara. Kwa kuwa na bandari ya Tanga, maana ni rahisi sana mwekezaji yoyote kuleta malighafi kwa bei nafuu, lakini vile vile kupeleka bidhaa ambazo amezizalisha.
Lakini na mimi sita sana kurudia urasimu. Urasimu ni kitu kinadumaza biashara, hata kwenye biashara yako binafsi. Ukiwa mrasimu utaona tu hata wateja hawaji. Na kama nilivyosisitiza ni kwamba pakiondoka urasimu, rushwa, ujanja ujanja na kila kitu, hii bandari itakuwa sio ya Tanga tena, hatutaita ya Tanga, sisi tutaita ya Arusha.